Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, wazee wangu, wakina baba na wakina mama, hatuna budi kumshukuru Mola wetu Azza wa Jalla kwa hisani kubwa ya kutukutanisha mimi na nyie,
Naam.
hali ya kuwa tulikuwa tuko mbalimbali, lakini akatukusanya tukaja tukakutana kwa ajili yake.
Naam.
Kwa hiyo hili tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe ujira wa dua hii, na pia manake tumuombe Mwenyezi Mungu atukutanishe tena.
Naam. Amina inshallah.
Ndugu zangu, nimesimamishwa hapa kuzungumza mawili matatu. Nilikuwa na sita kidogo kwa sababu naona mashehe wangu hapo hapa, lakini kwa sababu wamehiari basi, na unapokuwa umeteuliwa basi unaweza ukawakilisha hao waliokuteua.
Naam, naam inshallah.
Kwa hiyo sitazungumza maneno marefu sana kwa sababu manake kuna wageni wanaowahi. Lakini sasa kubwa kabisa ndugu zangu, hili jambo ambalo tumelifanya linatukumbusha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ametuachia wadhi mbili,
Naam, naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
usemao na ukimya.
Naam.
Yaani usemao Qurani na ukimya umauti.
Oh, naam, naam.
Kwamba hivi vinatosha, yani hivi tu vinatosha, iwe kila mmoja apate tadhaka, akumbuke kwamba kutokana na haya basi leo ni mwenzangu, kesho ni mimi.
Naam. Naam.
Tatizo ndugu zangu sio kufa. Kila mmoja manake ukizungumza anafikiria manake kufa, kufa nitakufa. Hii tatizo sio kufa, tatizo nitakufa vipi? Unaweza ukasikia msiba, sio msiba, msiba Mwenyezi Mungu akizungumzia msiba anasema kuna msiba wenye kugonga uti wa mgongo, sio huu.
Naam, Allahu akbar.
Hii ni taratibu tu ameweka, kila nafsi itaonja mauti tu, lakini kuna msiba ambao unaokuja huko. Msiba ambao anazungumza anasema kwamba mama ambaye ni mjamzito, ule ujauzito utatoka kabla ya wakati wake.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Alafu maana yake mama atamkimbia mwanae.
Allahu akbar.
Kesha mama atamkimbia, mke atamkimbia mumewe, na mume atamkimbia mkewe.
Naam. Naam.
Lengo nini la kukimbiana? Ili wasisogeleane ikafika, kwa sababu hukumu ya Mwenyezi Mungu inapokuja, manake yale maswali inaonekana huyu yani nikionyesha na uhusiano na huyu inawezekana nikachojolewa za kwangu zikaenda kwake.
Allahu akbar.
Kwa hiyo nikawa muflis. Kwa hiyo watu watakuwa wanakimbiana. Lakini haitaishia hapo tu. Mwenyezi Mungu anasema watu watakuwa walevi, ulevi sio ulevi. Wanasukumiwa kwa Mola wao. Hali itakuwa ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo watu hakuna njia nyingine. Yani ukisikia manake mtu kaondoka katika maisha haya, nataka nizungumzie mambo mawili. Kwamba kuna ukisikia mtu kafa, watu wanachukulia kwamba jambo la kawaida tu. Vijana sasa hivi wanasema jambo poa tu, yaani jambo la kawaida kawaida tu.
Naam.
Manake mtu kafa wanazika, wanazungumzia Simba na Yanga.
Naam.
Manake mtu kafa wanazungumzia mambo ya siasa kwa sababu wanaona jambo la kawaida kawaida tu.
Allahu
Lakini Mtume anasema hili sio jambo la kawaida, hili ni jambo zito.
sallallahu. Naam.
Isipokuwa uzito wake hawezi kujua binadamu isipokuwa majini, isipokuwa nini? Isipokuwa wanyama ndio wanaweza wakafahamu, kwa sababu wanasikia viumbe wote isipokuwa binadamu na majini.
Naam. Jini.
Kwa hiyo ukelele unaopigwa pale, hata ukimgusa yule mwanadamu kila mahali, manake anaona kwamba kwake anapiga maumivu, anapiga makelele kutokana na ile kutokwa na roho tu.
Allah. Naam, naam, naam.
Hasa roho ni nini? Ndugu zangu, roho Mwenyezi Mungu ukisikia kwamba huyu kafa, huyu katolewa roho, ni kwamba ile roho ilishatumbukizwa katika tumbo la mama, hali ya kuwa hiki kiumbe kilikuwa hakina roho.
Naam.
Kwamba ndani ya tumbo la mama ilikuwa na kiumbe ambacho kama tufe tu, kilikuwa hakina roho. Tena Mtume anasema miezi siku 40 chila mbili, 40 40 mara 4. Kwa hiyo kwenye 40 yani ambayo sana miezi 4 ndio Mwenyezi Mungu akamtuma malaika akapulizia roho. Kisha baada ya kupuliziwa roho hiyo akaishi huyu, manake wakati anazaliwa sisi manake twashangilia, manake tukampokea. Mwisho wa siku huyu kiumbe anachukuliwa, manake anatolewa roho. Roho ikitolewa inarejeshwa kule ilikotoka. Alafu mwisho wa siku then useme kwamba bana hakuna wasiwasi bwana, mtu akifa kafa tu. Hiyo roho ulileta wewe. Kwa hiyo roho anayo yeye, kuirejesha kaburini anaweza kuirejesha kama alivyoingiza katika tumbo la mama. Na Mwenyezi Mungu anakuadhibu hivi wewe ukiwa usingizini. Maana ukaona kwamba unapata misukosuko na tabu, alafu mwenzio hayuko hapa pembeni anapata raha, kitanda kile kile. Maana kwani juhudi gani inatumika? Kwa hiyo kaburi hili hapa Mtume anasema kwamba inawezekana kaburi hili hapa ikawa viwanja vya peponi, alafu kaburi hili hapa ikawa moja ya viwanja vya moto wa Jahannam.
Inategemea kwamba huyu mtu kaishi vipi. Kwa hiyo muamala wetu na Mwenyezi Mungu utatengenezeka katika dunia hii kwa vile mtu atakapofanya maamuzi na kutumia akili yake vizuri ndani ya dunia hii, si vinginevyo.
Naam. طيب.
Kwa hiyo mtu kama akatumia tena, Mwenyezi Mungu akaeleza, akatumia akili yake vibaya, alafu hakuangalia maneno ya Mwenyezi Mungu akayaona akayapa mgongo, tena anasema akayapa mgongo maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayapa mgongo, anasema hawitamsaidia. Manake kama ingekuwa kumsaidia katika dua, Mtume angemsaidia ami yake, kwa sababu kafanya jitihada manake ya kumwombea, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba wewe huwezi ukamuongoza ambaye manake, yani huwezi ukamuingiza peponi yule ambaye mimi nimeshafanya maamuzi ya kumuingiza motoni, hautaweza. Kwa hiyo maamuzi Mwenyezi Mungu akishafanya hakuna alternative, hakuna njia ya mkato.
Naam.
Kwa hiyo sisi wanadamu tunachotakiwa ni sisi ni Mwenyezi Mungu ameshatufanyia, ameshatuumba. Alafu yeye manake anajua ametuumba vipi, akatupa taratibu ya maisha.
Naam.
Sasa sisi manake tukaja duniani tukaishi kwa taratibu zetu. Manake mtu akaona kwamba nikilima vizuri, nikifanya biashara vizuri, nikiishi vizuri, haya maisha yamekuwa safi. Inzeni baada ya hapo itakuwaje? Lazima uweke mbele itakuwaje? Kwa sababu tutaondoka sisi, tutaelekea katika akhera. Tunaona wazee wetu hawa tunaombea dua, walikuwepo hapa.
Naam.
Mtume anasema walikuwa na mipango kama tulivyo na mipango yetu mizuri.
Naam, naam, naam.
Na walikuwa manake wanatekeleza kama tunavyotekeleza sisi. Na waliondoka hawajakamilisha.
Inna lillahi.
Na sisi tutaondoka kabla hatujakamilisha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwachukua maswahaba zake akawapeleka katika soko la Madina, katika jalala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kulikuwa na jalala la Madina pale. Alafu akawauliza kwamba mnaona kitu gani?
Naam.
Wakasema tunaona manake nguo zilizochakaa, mabaki ya mavyakula, tunaona mifupa, tunaona mafuvu.
Allah.
Anasema hii yote ndio mwisho wa dunia.
Allahu akbar.
Abubakar radhiallahu anhu Ali radhiallahu anhu alipokuwa anapita katika makaburi akauliza, enyi watu wa makaburi, enyi watu wa magofu, hebu nielezeni habari za huko.
Allah.
Laiti mngekuwa mnaweza kuzungumza, mngesema kwamba hakuna kitakachomsaidia mtu katika maisha haya zaidi ya imani na matendo mazuri.
Naam.
Sasa mimi nawaambia hivi, wake zenu ambao mmewaacha duniani sasa hivi wameshaolewa na wanaume wengine, watoto wenu wameshabaki yatima, mali zenu ambazo mlizoacha mpaka wale watoto ambao mlikuwa hawapendi sasa hivi wamesharithi.
Allah. Naam. Allah.
Kwa hiyo hakuna kitakachowasaidia huko zaidi ya imani na matendo mazuri. Mke anasema, mke yule Ali anazungumza anasema mke, maswahaba walivyokuwa, hata yule nzi anasema ningelijua kwamba nzi aliyetua katika nyuma ya mgongo wa mke wangu ni nzi dume, pia ningemuua, lakini umemwacha ameolewa na mwanamume mwingine.
Allah. Allah.
Kitu gani kitatudanganya?
Kuna kale kabegi kadogo,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha dini hii na mtume akatuelekeza akasema hivi, hakuna kitu kitakachomsaidia mtu katika maisha haya zaidi ya imani na matendo na mazuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na jambo la kwanza kuulizwa katika kaburi, jambo la kwanza swala.
Naam.
Mtu akikosa swala mambo yote haba mafuraha, hamna kitu she.
Hamna kitu. Naam, naam.
Hata kama tutakusanyika watu ulimwengu mzima, wakiwepo majini na binadamu, walioko hai na walioko makaburi, tumuombee mtu ambaye Mwenyezi Mungu amefanya maamuzi ya kumwangamiza, hakuna atakayeweza.
Naam.
Hasa Mwenyezi Mungu na mtume wanasema hivi, jambo la kwanza atakaloangalia ni swala.
Naam.
Swala ikikamilika na mambo mengine yote atakamilika.
Naam.
Swala ikiwa hakuna na mambo mengine yote Mwenyezi Mungu atatizama kwamba umekaa vizuri na familia yako, umefanya ibada nyingi sana.
Naam.
Ni kama vile manake Bwana Mtume anasema kwamba mtoto asipomtii mzazi wake, akamwasi mzazi wake pamoja na swala zake ataingia motoni.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam, naam.
Na mwanamke akamwasi mumewe hata pamoja na ibada zake ataingia motoni.
Naam.
Kwa hiyo na yule ambaye ameacha swala kwa makusudi pamoja na ibada nyingine ikafanya, watu wanafunga, wanatoa zaka. Hii nazungumza kwa kinywa kipana kwa sababu kazungumza Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtu amefunga, ametoa zaka, amehiji, hana swala, basi ameshapata hasara.
Naam, naam. Naam, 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 naam.
Cha msingi sasa tutekeleze amri za Mungu.
Naam.
Kwa sababu hapa duniani Mtume anasema hakuna atakaishi milele.
Naam.
Hapa kila kitu kitaondoka na wale waliotangulia wameondoka, na kama kungekuwa wa kuishi milele Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa ameishi milele.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Hapa tungekuwa tunaye Isa bin Maryam, hapa tungekuwa tunaye Nuhu alayhi salam, hapa tungekuwa tuna Lut, lakini wote hao walikuwa bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hawapo sasa.
Naam. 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 Naam.
Sasa kila mmoja asijitumainishe kwa hii pumzi ya muda mfupi, miaka 30, miaka 40. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu pia anatufahamisha siku moja ya akhera ni miaka 1000 hapa duniani.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mtu mmoja, wewe fikiria hii ni swala tu kuipuuza. Anasema mtu aliacha kipindi kimoja cha swala, kesha akaja akakilipa kadha, ataingia katika moto wa jahannam hukuba moja. Na hukuba moja ni miaka 80.
Allahu akbar. Naam.
Na siku moja akhera ni miaka 1000 hapa duniani.
Naam.
Ali radhiallahu anhu akipiga mahesabu anasema kwamba mtu aliacha kipindi kimoja cha swala kikampita, kesha akalipa kadha, ataingia katika moto wa jahannam miaka 28 milioni na laki nane.
Allahu akbar.
Hivi tunaona si jambo la kawaida kawaida. Hivi tukisikia moto sijui tunaufikiria vipi ukisikia moto.
Moto Mwenyezi Mungu anahusifia. Anasema kwamba yani kwa sababu sisi ukamchukua chakula hapa ukapeleka mtu chooni pale, ukawa unamwandalia pale, atasema siwezi bwana, lakini siku ya kwanza ya pili anakula.
Naam.
Ukamtia gerezani akwambia siwezi kula, kupelekea kinarudi, siku ya tatu anakula.
Naam.
Lakini katika moto wa Mwenyezi Mungu hakuna mazoea.
Allah.
Anasema atakuwa anabadilisha kila siku, anapata design mpya. Adhabu zitakuwa juu ya adhabu.
Naam.
Hakuna atakayevumilia ndugu zangu, hakuna atakaweza.
Naam, naam.
Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni toa kwa yule aliyetuleta. Kwa mfano sisi ni Mwenyezi Mungu ametudesign tu. Tukileta gari hapa tukalileta hapa, haliwezi likaleta taratibu yake kwa yule aliyelitengeneza. Hapa weka petroli, weka petroli.
Naam, naam. Naam.
Huwezi pa petroli ukaweka maji, haitawezekana.
Haiwezekani.
Sasa Mwenyezi Mungu aliyetutengeneza sisi, basi anasema kwamba nataka muniabudu.
Naam.
Kuniabudu ndio moja ya kunishukuru.
Naam.
Huwezi ukasema alhamdulillah tu ukasema nimemshukuru Allah, haitawezekana.
Naam.
Kwa sababu Mungu aliyekuumba anasema hiyo haitoshi.
Naam.
Kwa sababu hata mwizi anasema alhamdulillah.
Naam, naam.
Wewe sujudu, uonyeshe ule utukufu wa Allah.
Naam.
Ili manake ukisujudu ataona kwamba umemshukuru.
Naam.
Sujudu, alafu sasa kama huwezi mwambie shehe nifahamishe ukisujudu nasemaje?
Naam. Naam, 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 naam.
Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu siku ya kiyama utamwambia nilikuwa sijui.
Oh, naam. Oh.
Kama vile mahakamani unasema sijui sheria, kwa hiyo usifungwe. Na Mwenyezi Mungu ni hivyo hivyo, wale wamechukua huko huko kwamba mimi nilikuwa sijui ndio maana nimekuja kwako sina ibada.
Naam.
Anakuambia walikuwa hawapo mashehe. Walikuwepo, lakini bana mimi kama vile wanasema je, hawakufikishiwa ujumbe? Walifikisha ujumbe lakini likaribisha. Anambia basi ingieni motoni. Na katika watu manake Mwenyezi Mungu anasema wataulizwa watu, kwa nini mnaingia motoni kwa wingi? Wanasema tulikuwa sio miongoni wa wenye kuswali.
Allah.
Jibu la msingi hilo, kwamba sisi tunaingia kwa sababu sio miongoni, tulikuwa sio miongoni wenye kuswali.
Naam.
Kuswali.
Ana wataambiwa ingieni sasa.
Allah.
Allahu akbar.
Kwa hiyo watu wataingia kwenye moto makundi kwa makundi. Kwa hiyo hii tunafanya in general, wanawake na wanaume sharti kuswali.
Naam. Naam.
Alafu kesha manake wanawake na wanaume sharti kufunga.
Naam.
Alafu kuna milango 8 ya pepo sasa wataambiwa wachague mwanawake tu. Hii nimezungumzia general wanawake na wanaume. Lakini milango 8 ya pepo mwanamke ataambiwa ingia mlango wote unaotaka.
Naam.
Lakini atimize mambo manne.
Manne.
Atimize mambo mangapi?
Manne.
Manne. Jambo la kwanza swala kama nilivyosema.
Umefunga. Naam.
Jambo la pili kufunga.
Funga mwezi wa Ramadhani.
Jambo la tatu kumtii mumewe.
Mtii mume.
Hapa kidogo nitasimama.
Naam.
Twaa iliyozungumziwa kumtii katika mambo yote ambayo yanamridhisha Mola wako, sio katika maasi.
Naam. Naam.
Usimwasi Mwenyezi Mungu kwa kumtii kiumbe.
Kiumbe.
Lakini sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwamba wanawake wawatii waume zao na wale ambao hawajaolewa wawatii wale ambao wako chini yao.
Naam. Naam.
Mwanamke ambaye anasema kwamba mwanamke mmoja kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwenda, manake akamwambia Bwana Mtume, naomba nikamwangalie baba yangu kwa sababu mume wangu kaenda katika jihadi, kwa hiyo baba yangu anauma, nikamwangalia.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Akamwambia subiri mumeo arudi.
Naam.
Mara ya pili anarudi, anamwambia naomba nikamwangalie baba yangu kazidiwa. Akamwambia subiri mumeo arudi.
Naam.
Anakwenda anamwambia babangu kafa, naomba kazika. Anamwambia nenda kazika, alafu rudi, subiri mumeo arudi.
Naam.
Kisha mumeo aliporudi akafanya ziara, anapita kwa Mtume, anamwambia kutokana na subira ya mke wako baba yake ametangulia peponi kwa muda wa miaka 500.
Naam. Allahu akbar. Allah.
Jambo la kawaida tu.
La ilaha illa Allah.
Ukamwambia mwanamke hapa sasa hivi kwamba babake anaumwa, mamake anaumwa, subiri mumeo arudi, akwambia subutu, kama ni kuniacha na niache.
Naam, naam, kweli.
Lakini haitawezekana.
Naam, kweli.
Mimi mwana kama ni kuamua kuniacha yeye afanye nini?
Aniache.
Lakini mimi nitakwenda.
Naam.
Akienda akirudi, kama akifia njiani aenda zake motoni.
Naam.
Kwa sababu anasema wanaume watii wazazi wao na wanawake watii waume zao. Kwa hiyo mume ataangalia wazazi wa pande zote mbili, alafu mke wake kazi yake amwangalie huyu mume anasemaje.
Naam. Naam.
Hili jambo la kwanza ilikuwa wakina mama. Kwa hiyo toa kwa waume zao. Alafu kesha manake sio kutoa, sio kutii tu. Wanawake imefikia hatua sasa hivi ndugu zangu, sijui nitachukua muda mimi.
Tari. Endelea, endelea, endelea.
Zungumza bwana,
Imefikia hatua sasa hivi wanawake wanaume wanawatumia wanawake kama matrekta vile.
maneno mazuri.
Kama vile tunavyoburuza hizi ng'ombe hizi. Mimi sijui huku, lakini kule Tanga kule nilipo kule, mwanamke wanatoka shamba Alafu mwanamke amebeba kuni, mwanamke amebeba mtoto, mwanamke atafute mboga, mwanamke atafute yeye amebeba, mwanamume ameshika kiredio na panga, alafu anarudi nyumbani.
Allahu akbar.
Alafu mpaka kuna mkuu wa wilaya kule Kilindi alimtandika makofi mwanamume mmoja.
Naam.
Allahu akbar.
Alafu anasema kwamba eti wanaume wanadhalilisha wanawake. Katika Uislamu hakuna hii, wanaume ndio walifanya kutokana na ujinga wao, hataki kutumia akili zao na kufuata dini ilivyo, basi wanafanya, alafu anasema katika Uislamu ndio kuna mfumo dume. Sasa katika nani Uislamu anasema kwamba hivi wewe umetoka naye shamba, alafu manake abebe panga, abebe kuni, abebe mtoto, abebe mboga, abebe akifika nyumbani angalie wewe utaoga vipi, mtoto ataoga vipi, alafu mtoto atamwandaaje, alafu huyu mtoto And then mwisho wa siku nasema anaitwa Hussein bin Rajabu.
Chakula.
Wewe Rajabu, wewe unafikiri inakuja hivi hivi?
Allahu akbar.
Kwamba wewe siku ile ulipoambiwa nimekuoza huyu, kwamba umeambiwa nimekuoza kwamba huyu manake nimekuwa manake ndio trekta. Kwa hiyo wewe ile kuozwa kwamba nimekukabidhi majukumu yake ya dini, sio kwamba eti wewe uende ukamtumie wewe unavyotaka. Utakuja kuulizwa kwamba kwa umetumiaje, kwa sababu mwanamke anaambiwa hivi tena, wanisamehe wa mama zangu hapo, lakini kwa dini hamna hivyo.
Naam, naam, naam. Naam.
Anasema hawa ni mapambo yenu.
Naam, naam.
Sijui kama kuna pambo la kugaragaza chini lipo
Hamna, hamna, hamna hilo, hamna hilo.
Hakuna, hakuna baba.
Hamna hilo.
Gari chini taharifu.
Kwamba limewekwa pambo alafu kawa unaliburuza buruza chini alafu baadaye uliweke kwenye meza useme hili ni pambo langu.
Hapana, hapana, hapana.
Hamna.
Na Mwenyezi Mungu anasema, kwa Mwenyezi Mungu anazungumza tena anasema vituliza nyoyo vyenu. Kwa hiyo kituliza nyoyo, kwa mfano chupa ya soda
Naam.
Naam,
umeinunua ipo kwenye friji imepoa, utaanza kubingisha chini alafu unakaa
naam.
Hamna.
unasema ni
Nikitulizo haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani bwana. Allahu akbar.
Kwa hiyo tutumie sisi wanaume tutakuja kuulizwa neema ile tunaitwa ni neema.
Naam.
Tutakuja kuulizwa kwamba neema hizi tumezitumia vipi.
Amana za Mungu Allah.
Kwa hiyo wakina wanaume wanatakiwa kwamba wao ili kupatikana yale mawada ambayo Mwenyezi Mungu anasema na rehema ipatikane ndani yake, wanasema kwamba sisi tunatakiwa manake tuwafanyie ikram, tuwahurumie.
Naam, naam.
Yaani sisi tuwahurumie wakina mama.
Mama. Naam.
Kwamba hivi kwani wewe manake mtoto kajisaidia ukamchambisha inakuwaje mpaka ukazi, alafu baadaye wewe unaona kinyala lakini baadaye unasema Hussein bin Rajab. Inawezekana hilo eh?
Allahu akbar.
Alafu mtoto wako ambao unaona kinyala kumchambisha huyu. Kwa hiyo swala la msingi manake wewe umchambishi, wewe kwani ukimwogesha itakuwaje?
Allah.
Mwanamke ameambiwa kwamba kama ni kumnyonyesha mtoto unatakiwa umlipe.
Naam.
Kama ni kukupikia unatakiwa umlipe.
Naam,
Allah.
Kama ni kufanyia mambo yote unatakiwa umlipe, isipokuwa Fatuma binti Rasulullah wakati yuko na Ali radhiallahu anhu alikuwa akifanya yote haya, ni hisani anafanyia mumewe kwa sababu mumewe anafanya jitihada ya dini.
Naam.
naam.
Naam, naam.
Hasa kuswali hatutaki, kufanya lolote hatutaki. Mwanamke tunamfanya punda. Mwisho wa siku halafu utarajia unakwenda kukaa pepo ya Firdausi ambayo amekaa Abubakar.
Allah,
Inawezekana?
Haiwezekani.
haiwezekani. Haiwezekani.
Sisi tunatakiwa tuwe na tahadhari. Hawa watu hawa inawezekana ile weakness yetu ikawasababisha wakaingia moto peponi, sisi tukaenda kuingia tukaingia motoni. Kwa sababu ile kujisaidia, ile kujifungua tu na kunyonyesha tu, Mwenyezi Mungu akaweza akamuonea huruma. Haya, sisi tujiulize tutaonewa huruma kwenye nini?
Hamna.
Ndio maana Mtume akaulizwa mama na baba wa kwanza manake kuwa karibu naye na kumsaidia, ni akamwambia mama, wa pili mama, mara tatu anasema mama, mara tatu anasema na baba.
Naam. Mama.
Unajua mara na baba. Hii nazungumza, angekuwa anazungumza mwanamke angesema watu tunapendelea. Hata tunazungumza tunanukuu maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So, kwa nini akasema na baba wakati wote anasema mama mama na baba?
Naam.
Kwa baba ndio mengineyo katika kumsaidia mengineyo.
Naam.
Kwa hiyo msaidie mama kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza ni dhaifu, lakini wakati wote anasema mama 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 mara tatu, kwa sababu mama kwa ajili ya kubeba ujauzito, mama kwa ajili ya kujifungua, mama kwa ajili ya kunyonyesha.
Naam.
Kwa hiyo mama, msaidie mama.
Naam.
Naam mama.
Naam, naam.
Lakini sijasema msiwasaidie baba zenu.
Naam.
Lakini mama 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 mama,
Ana daraja tatu kubwa.
Mama sehemu tatu.
teremsha mabao la unyenyekevu kwa mama, kwa wazazi wako, lakini mama msaidie.
Naam.
Naam,
Halafu hao wake zetu tukae nao kwa wema, halafu tuwaonyeshe hisani.
Naam. Naam.
naam.
Lakini sasa ukimuonyesha na wao sasa tatizo lao, ukionyesha hisani ukawasaidia, anapika hapa naona kata kitunguu unamsaidia hapo, kesho anakuambia utakoroga mboga hapo na mimi naenda kuchota maji hapo, wageni wapo wanakuambia sasa hilo ndio linaharibu sasa.
Anakuadhiri. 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 Naam, naam.
Hataki kujua kwamba hii ndio dini inavyosema. Ayo utawewe bwana, natoka kidogo uangalie angalia hapo hizo naona maji imepungua hapo. Wewe bwana wewe, haya mambo tuzungumze huko karibu bwana, nenda kwenye maji wewe, usiwe na wasiwasi. Wewe nenda tu kwenye maji. Si umemwacha mzee yuko pale.
Kwa pale.
Mambo yatakaa vizuri.
Naam.
Na wageni wakiwepo, wewe usiwe na wasiwasi, mambo yatakaa vizuri tu, yataweka vizuri, ukija hapo vizuri kalete maji. Lakini sisi tusiwaache hivi, hawa ni hatari. Tusiwaone kama tunavyowaona.
Naam. Oh.
Ukasema nimeoa tu kwa hiyo nimemweka pale tuna nani.
Oh.
Hawa kutokana na haya wanayofanya wanasema hivi. Unajua kwa nini mwanamke yani akiudhiwa tu kidogo anaanza kutoa chozi? Kwa sababu anafanya muhanga mkubwa kuliko mwanamume.
Ni kweli.
Na ule muhanga angefanya mwanamume pia naye angetoa machozi. Lakini sasa kwa sababu hafanyi ndio anakuwa jabari, anakaa kumburuza. Sasa ile kutoa chozi ndio maangamizi yetu.
Allahu akbar.
Kwa hiyo ndugu zangu, ili tuwafanyie hisani na wao wajue kwamba sisi tunawafanyia hisani kwa ajili ya Mungu, na wao maanake watufanyie hisani, watu tusaidiane pale ambapo wanaona kwamba hapa hakuna budi basi wafanye.
Naam.
Lakini jambo lingine la mwisho ambalo nazungumzia ili tuondoke hapa ni jambo la watoto.
Naam.
Wewe muite mtoto wako, mama muite sikudhani, na wewe muite sijui.
Alafu angalie majina ya jina ambalo litakalotumika jina la nani. Wewe utakuja jioni kila siku jioni, sijui yeye kila saa sikudhani anabembeleza sikudhani, uangalie jina gani litatumika. Litatumika sikudhani, sijui, halitafahamika. Kwa hiyo kwa hili sasa inaonyesha kwamba mama ana uwezo wa kupandikiza chochote kwa mtoto.
Naam, naam.
Naam kabisa,
Akitumia muda wake vibaya atamharibu mtoto, akitumia muda wake vizuri atamtengeneza mtoto.
Naam. Naam.
ni kweli kabisa.
Na pia mtoto akikaa vizuri ataomba dua kama tunavyoomba sasa.
Naam, naam.
Na mtoto akikaa vibaya atakutupa, alafu hana habari na wewe.
Naam,
Naam.
Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu anasema watoto mwema atakayemwombea mzazi wake dua.
Wake dua.
naam, dhahiri.
Naam.
Dua ya kwanza yani dua ilianza kukubalika tangu tulipoanza kukutana hapa.
Naam, naam.
Allahu akbar.
Kwa hiyo sasa tukaendeleza na dua inaendelea kukubalika.
Naam.
Kwa hiyo dua itaharibika pale mahali sisi hatupo tayari. We kuswali huswali, kufunga hufungi, alafu ukasema nitamuonea mzazi wangu huruma. Wewe kwanza unatakiwa uonewe huruma.
Naam.
Tumeelewa vizuri eh?
Naam,
Naam, naam.
Jambo la kwanza wewe ndio uonewe nini?
Huruma.
Huruma, kwa sababu ukifa kwa hali hiyo waenda motoni.
naam,
Inawezekana yeye akaenda peponi, lakini wewe usiyeswali unaenda wapi?
motoni.
Kwa hiyo mtoto mwema kwa ajili ajiandae yeye kwa ajili ya kumwombea mzazi wake dua.
Naam.
Na wakina mama wahangaike kuwapeleka watoto madrasa. Mimi nimefika hapo, nimepita hapo, nimekwenda msikitini hapo. Hivi ndugu zangu, nataka tuulize swali, tuulizane swali moja. Hivi msikiti Mwenyezi Mungu amewajengea, alafu kila kitu amewapa, mnangoja kufunguliwa. Nani afungue? Nani aje aswali pale? Alafu nani aje alimie lime yale majani pale? Alafu nani aje aondoe yale mabuibui pale? Alafu useme mimi na mimi bwana mimi ninakereketwa. Huu kereketwa wako uangalia Mungu asije akakupeleka motoni.
Naam.
Allah,
Allahu akbar.
Kwamba nyumba yake anasema, na nyumba kama haingii nyumba ya Mwenyezi Mungu, inasema Mwenyezi Mungu waache tupu kama wanaponiacha tupu. Yaani msikiti unasema Mwenyezi Mungu waache tupu kama wanavyoniacha upweke katika wanavyoniacha tupu, na wao waache tupu katika nyumba zao.
Pweke na
Kwa hiyo ukilima hakuna kitu, ukifanya hamna kitu. Matokeo yake unasema nimelogwa. Kumbe hatutaki kuingia wapi?
kujiroga Mwenyezi Mungu.
Sisi kama tunataka tufanye jambo moja, apatikane Muislamu mmoja aende akaweke utepe pale, sawa eh?
Allah, naam,
Alafu apatikane mwingine aende akakate na mkasi, alafu tuseme tumezindua, si inatosha eh?
naam, haitoshi,
Allahu akbar.
Si tunataka hayo, si ndio?
Haitoshi, haitoshi, haitoshi.
Tunataka hayo yafanyike.
haitoshi,
Sasa kwa nini tunamfanyia, yani tunamfanyia Mwenyezi Mungu usanii? Mwenyezi Mungu ndio tunamfanyia usanii, aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba, aliyetuumba sisi. Msikiti wake tazama tumejengewa, uanguke, alafu na sisi tupo, tutakwenda kumwambia nini?
Allahu akbar.
Hivi tuna majibu mazuri ya kujibu hapo?
Hamna, hamna.
Kwa sababu tuachane na Mungu tujibizane hapa sasa hivi.
Hamna.
Inakuwa ni hatari ndugu zangu. Watoto tupelekeni pale wakasome. Watoto tupelekeni pale. Sisi tulikuwa na msikiti kule kama huu, tumekaa tukasema jamani, hili swali hakuna atakayejibu, tupeleke watoto waende pale. Wengine walale pale, iwe boarding, walale pale wasome. Ili maanake huu msikiti uwe hai. Msikiti hauwi hai kwa kuwepo jengo. Jengo tu na nini sio msikiti. Msikiti watu waingie waswali.
Naam. Naam.
ni kweli kabisa.
Na Waislamu wapo. Sasa alafu sasa sisi hatutaki kuswali. Alafu tukifa tuombewe dua, itawezekana?
Haiwezekani.
Sisi tukienda kuzika tunasema hivi. Tunawaambia manake tunamwambia Mwenyezi Mungu leo tumemleta miongoni mwa waja wako wema. Kwa hiyo leo tunamuingiza pa wakikuli tano, alafu tunamwambia yule jamaa wakikuuliza maswali, nani Mola wako waambie hivi. Nani mtume wako waambie hivi. Sasa hapa duniani kabla hujafa tunakuambia, tunatamka tamka la ilaha illallah, umeshindwa mpaka ukafa. Alafu ili uende ukalitamka kaburini, itawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo mambo mengine ya kutumia fikra tu, tufikirie hapa hapa kwamba duniani hapa tena tumlakinie mtu wakati wa kufa, tutamkishe, tutamke la ilaha illallah, tutamkishe, sio tutamkishe, tumlakinie, pengine atatamka. Hivi hajafa hatamki mpaka tu anakufa hakutamka. Alafu kaingia kaburini, tunamwambia wakija wenzio hao wakikuuliza usihofu wala usihuzunike. Ni kweli Mwenyezi Mungu anadhihirisha kutoka mbinguni, anasema yani watakapokujia malaika hawa wakikuuliza maswali, ukijibu kwamba sijui sijui, Mwenyezi Mungu anajibu swadakta, akasema kweli mja wangu kwamba hajui.
Hamna.
Sasa kutokana na hili mtandikeni magodoro ya motoni, mwashirieni vidogo, mwashirieni, fungulieni vidirisha 9 kutoka motoni.
Inna lillahi wa inna.
Alafu mgeuzeni, anakuwa anageuzwa pale katika kaburi lake kama vile mtu anavyogeuza mshikaki vile.
Allah.
Alafu kesha linaletwa joka katika kaburi lake, linaletwa Shujaa al-Akra, macho yake ya moto, kucha zake za chuma, urefu wa kucha mwendo wa siku nzima.
Naam. Naam. Naam.
Anamwambia mimi ni bingwa wa kugonga, na sauti yake kuliko ya radi.
Naam.
Anamwambia nitakugonga kila kipindi cha swala, subuhi kwa kuacha isha, adhuhuri kwa kuacha subuhi, adhuhuri kwa kuacha subuhi, alasiri kwa kuacha adhuhuri, magharibi kwa kuacha alasiri, isha kwa kuacha magharibi.
Naam. Naam. Naam.
Na ataendelea, anasema nitaendelea na kazi mpaka kiyama kitasimama.
Inna.
Na haitaishia hapo, yupo malaika aliyewekwa kwa ajili ya kukunguta na rungu, maana yake ukikungutwa mpaka ardhi ya saba. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hatudhani kwamba mtume yeye anazungumza kwa hawa, yeye anazungumza kwa kuagizwa na Bwana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa tunategemea nini katika hili?
Naam.
Kwa hiyo mimi niishie hapo, niseme hivi, mimi nazungumza sio kwamba ni mtaalamu sana au mimi maana yake nafanya ibada sana, hapana. Lakini tunaambiwa kwamba sisi tunakuwa sawa na mfuaji. Mfuaji anapofua, cha kwanza kutakata ni mikono yake.
Naam.
Na shehe anasema masikio yangu na mdomo yangu viko karibu kuliko mimi nilivyo mbali na nyie. Kwa hiyo cha kwanza akizungumza anauliza sikio lake kwamba umesikia? Wakwa uwe wa kwanza kutekeleza, alafu hawa ndio wao wa pili kufuata kwa kutekeleza. Kwa hiyo mimi najiambia mimi kwanza haya aliyozungumza, alafu kesha na nyinyi ndugu zangu na wale wasiokuwa Waislamu tunatakiwa na sisi tutekeleze amri za Mungu. Hakuna, sisi tumeumbwa tu.
Naam.
Sio kwamba kwa sababu yani wewe eti wewe ukae tu shamba kurudi uani, shamba kurudi uani, umelala, shamba kurudi uani, umelala, hivyo hivyo, alafu Mwenyezi Mungu akakuweka kwenye ufalme wa mbingu. Haipo.
Hakuna. Naam.
Tufahamu hilo tu kwamba uende tu kama mnyama, umevuna, umekuja unakula.
Naam.
Kuna mtu anakala la chakula la mwaka juzi hapa, haya imeishia wapi?
Hamna.
Uani kule. Kuna mtu anaweza akarejea kule? Hakuna.
Hamna.
Kwa hiyo design hiyo, alafu Mungu aende akakuweka kwenye ufalme wa mbinguni, eh?
Hakuna.
Haipo. Kwa hiyo lazima ufuate taratibu. La kila mmoja, na taratibu ni bora kuliko jambo lenyewe. Tusijitungie mfumo wa maisha.
Naam.
Mfumo wa maisha tumetungiwa na Mwenyezi Mungu kwa kupitia mitume wake, vitabu vyake vipo tusome, mashehe wetu hapo hapa tusome, alafu kesha maanake tuendee ibada ya Mwenyezi Mungu vile anavyotaka yeye.
Naam.
Tukifanya hivyo hii duniani Mwenyezi Mungu anasema patakuwa mahali pazuri pa kuishi.
Naam.
Anasema ataturuzuku kuliko anavyoruzuku ndege. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi haya niliyozungumza, tuyafanyie kazi na pia tuyafikishe.
Naam. Amina, amina. Amin.
Tukiotoka hapa kila mmoja awe balozi wa mtu mwingine.
Amin.
Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah.
Jazakallah khair inshallah. Jazakallah khair.
Ndugu zangu, mimi ni mzee wa hapa. Maneno aliyosema kijana wetu, mgeni wetu, ni mazito sana. Na ndugu zangu, haya maneno ya kijana tuyashike, tuyafanyie kazi, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametakasika na ametuletea kitu kilichotakasika, tukifuata huko kitu. Ndugu zangu, tusomeshe watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa hususan valeska, tuyafanyie kazi sisi tulioko hapa na wakinama walioko hapa wayachukue maneno kuyafanyia shughuli. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mahali amesema al-hayau min al-imani, kuwa na haya ndio Uislamu, sio na haya huna Uislamu. Sasa ndugu zangu, hii dunia sasa hivi ya valeska, tuwe na haya. Sisemi kwa Waislamu tu, hata Wakristo jamani, tuwe na haya. Alhayau min al-imani. Sisi tunavyoangalia barabarani, Qur'ani imetuambia tuinamishe macho, sio tuinamishe macho tutapamiana. Ni unachokiona mbele kitakupa tamaa, uinamishe macho kipite. Lakini sasa sisi tumeambiwa na Mwenyezi Mungu wanawake wajihifadhi. Ndugu zangu, tuliangalia Isa mwana wa Mariamu, mama yake wa Isa mama yake Mariamu, Maria. Ndugu zangu tulioko hapa, Maria alijihifadhi. Maria amejihifadhi, ndio maana Yesu mimba yake haikujulikana. Lakini sasa hivi subhanallah, hakuna haya. Ndugu zangu, mimi ni mwepesi kulia, mnisamehe kwa kinachotendeka sasa hivi si sahihi. Sio nasema kwangu tu, uko wote tulioko sisi tusikie maneno ya kijana aliyotoka Tanga kuja hapa. Sisi wa valeska tuyachukue maneno tuyafanyie kazi, ndugu zangu, wanawake na wanaume, wazee na vijana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, tufanye ibada, tumtukuze Mwenyezi Mungu wetu kutoka katika vitabu vine: Zaburi ya Daudi alayhi salam, Taurati ya Musa alayhi salam, Injili ya Isa alayhi salam, Qur'ani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekamilika kwa vitabu vinne Subhanahu wa Ta'ala.
Vitabu vyote hivi ni vitabu ya Mwenyezi Mungu moja. Mwenyezi Mungu moja, wahdahu la sharika la, hana ushirika. Ndugu zangu, nitaharibu maneno ya Bwana, lakini nakuombeni munisamee. Lakini nasema hivi, haya maneno ya huyu kijana wetu Mwenyezi Mungu amleta hapa kwenye hadhara hii ya kuweza kumrehemu ndugu yetu aliyotangulia. Mwenyezi Mungu ayapokelee na sisi atujaze nuru katika nafsi zetu. Ndugu zangu, mimi sina la ziada, lakini wallahi tuangalie tunakokwenda, tuingie katika maneno ya Mwenyezi Mungu kwa vitabu vine sahihi. Kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani kimekamilika kwa vitabu vine. Tukifuata hicho kitabu, watoto wetu wale waliokubali kwa Mwenyezi Mungu ni moja, basi pale kuna chuo nitakiwa wasome. Watoto wetu wasome, ndugu zangu, ili wajue mabaya na mazuri wayaache, mazuri wayafuate, mabaya wayaache, ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zangu, sina la ziada, lakini naombeni salamu alaikum, wageni wetu karibuni.